Nagwa. I've been sent world Earth to find one of our creature whom escaped from us and come on earth to rule all over the world. She is so dangerous, dangerous, dangerous. She is so powerful. She wants to destroy each and human being all over the world. I, Nagwa, has the chosen one. I've been sent to the world Earth to retreat the world. I've been sent to get her back from where she belongs. The fathers of the fathers, the brothers of the brothers, they sent me as the chosen one.
Poa. Sio poa wanavyonifanyia za Kenya. Oya mshikaji, lifti basi, mbona mnibebi nyie? Oya shukuru. Oya vipi basi babu? Ah. Poa tu mwenyewe naondoka tu, msiniletee dharau. Oya mshikaji, niweke mshikaki basi. Nye mabwege tu mafaa magari yenyewe tu makopa ya. Mimi mwenyewe na gari kwa baki gari langu hili hapa. Oh. Dadeko ya. Ah, sio poa mnavyonifanyia za Kenya. Oya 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 washikaji, oya nye
Sababu ni shogangu, lazima nikwambie ukweli. Huyo Manamba hana hata habari na wewe na hana hata nia ya kukuoa dada. Kazi kuchezewa tu. Kutwa namuona barabarani, vichochoroni na wanawake wengine, malo wa bluu, wa kijani, mweusi, wa njano. Dada utakalia hapo hapo na madela yako 6,000.
Ah, we kiboko shoga yangu. Yaani unaona ya kwangu ya kwako wewe yaoni. Ah, shoga yangu we kiboko. Sasa bwana wako nadhani wewe ndo anakupenda. Bwana wako mwenyewe hata hakupendi shoga yangu. Kila siku anabadilisha wanawake. Kila siku anabadilisha milango ya gesti.
wanavyonifanyia mimi za kinyonge, mimi nachechemea. Oya oya, nipakie basi mshikaji, vipi? Yaani watu wa huku mna roho mbaya, yaani nyinyi mimi ndugu yenu, lakini msini oh. Alafu mpango wa kunipiga mtama mimi waga sipendelei.
Shoga yangu leo kaingia na huyu, kesho kaingia na huyu. Namuona tu kwa mabana magesi kazi kubadilisha wanawake. Hapo hata hujanishawishi shoga yangu. Mimi kumwacha Manamba siwezi hata kidogo. Yaani mimi ninavyompenda nikamwacha Manamba, hata wewe na wanawake 20, shida yangu tu asinionyeshe kwa macho.
Dada kuchezewa eh? Si ndivyo unavyopenda wewe? Sawa. Endelea kuchezewa hivyo hivyo.
Mimi hata nichezee shoga yangu, mimi nampenda hivyo alivyo. Bado hata hujanishawishi. Yeye aendelee tu na mambo yake. Mimi siku nitakayokutana naye titi for tat.
Ndio atakaponijua.
Basi saa yote 9 10 hapa kilichobaki. Inabidi hawa wanaume tuwachunguze dada. Tuwachunguze maana kazi hivyo kuchezewa na kuachwa mtupu kama tulivyo. Inabidi tuwachunguze. Uongo dada?
Hilo ndo loliacha shoga yangu hapo umenena. Lakini kwa kuniambia nimwache shoga yangu hujanishawishi. Mimi unaniambia nimwache nitakuelewa vipi? Hela za vocha nitapata wapi shoga yangu? Maisha yenyewe magumu.
Ha? Kwa hiyo unalingana na za vocha? Mimi nikajua masuala ya simu, sasa tunanunua masimu, tuna kazi ya kutamba hapa mtandaoni. Ha, tuwe vocha wewe naye wa nyuma. Ha.
Shoga yangu unaongo simu. Kwa kazi gani alokuwa nayo huyo mbwela? Ya kubeba zege? Ah, shoga yangu hapa ni achichalinze. Basi pati kitochi.
Kwa hiyo unajifanya unamjua sana, si ndivyo?
Ah, simjui.
Lakini dada yangu umenena. Hapo tu kwa hilo umenena dada.
Shoga yangu, ona kule. Ona. Mama kimeumana.
Mchana kama jioni, maisha yanakwenda kama yanavyorudi. Alafu sipendi. Alafu wewe naye kaa vizuri, mbona unanichanganya mbali?
Huyu mama wa ovyo huyu.
Mimi najisikia wale mabata madogo wanaogelea katika shimo lao, hawataki ugomvi. Mimi mwenyewe asubuhi, jioni kama asubuhi, mchana yenyewe ile pale ile wananifurahisha.
Mama wa ovyo huyu.
Mi najisikia mwenyewe jioni kama asubuhi, alafu wale wananifuatilia wako nye mimi nikianza kuwaelewesha mimi najua.
Sasa shoga yangu mama mimi namuonea huruma. Kila siku yeye bwi kalewa. Hamna siku ambayo mimi sijamtia machoni mwangu yeye hajalewa. Kila siku analewa. Si hapa tuna familia yake aihudumie huko nyumbani. Au watoto wake hawajamzalia mjukuu wa kucheza nao.
Wewe naye hata kuhusu mambo mengine. Yote tu dada nakwambia. Eti nimezisikia. Yule mama yule bondeni. Kwa macho yangu nimemuona kaanguka amebaka na wanaume hawa watatu. Hadi aibu. Mimi nahisi ningekuwa mamangu mimi ningejinyonga. Hadi aibu mtaani.
Awi, kamama. Shoga yangu, ngoja mimi nikachote maji. Mamangu asijakanchamba bure, maana wewe unapopenda umbea kaza indimu, utankeshesha hapa.
Muone kwanza wewe unapenda umbea. Na ulivyokuwa unaona hivi basi. Wewe mbona unataka unichekeshe?
Kwa hiyo mimi nakwambia unanicheka.
Sio kama nacheka mazuri, unanifurahisha shoga yangu. Yaani Kadogo mimi kuniongopea mimi shoga yangu? Ah ah. Sio kweli.
Sabi, mimi ninachokwambia ni cha ukweli. Yaani yule bibi sio mtu wa kawaida kabisa. Mimi nimefika kule, kilichonitokea Sabi, ninachokwambia ni cha ukweli. Mimi yule bibi amenikaba, kaniminya, yani amenishika kama vile nimepigwa shoti, kaniminya Sabi. Mimi nakwambia, yani unaona kabisa mimi nakudanganya.
Ah, Kadogo. Jamani ule mzee alivyo tila lila vile, akukabe wewe na ulivyokuwa mtu mzima hivyo. Ah!
Mimi Sabi naona wewe uniamini.
Hapana. Ah, sio kweli. Mimi siamini mpaka kufa. Mtu kalewa tila lila mpaka tukawa tunamcheka. Leo yeye kukabe wewe, si ndivyo? Eti ana nguvu za ajabu. Ha? Au mambo ya kustaajabisha sasa shoga yangu haya. Na hisi leo huna neno la kuniambia. Hauna umbea leo. Mimi siamini, hapana.
Sabi, mimi nakwambia yule mtu sio wa kawaida kwa sababu alibadilika, kabadilika macho mpaka sauti yake imebadilika, imekuwa ya ajabu. Yule ana nguvu za kawaida Sabi. Yaani yule sio mtu wa kawaida kabisa.
Sasa mimi ndo nakwambia shoga yangu, hizo zitakuwa fikra zako. Sio kwa hata mwenyewe nakwambia. Yaani sio kweli kabisa. Mtu kalewa tila lila. Kila siku ana kazi ya kulewa mpaka watu wanamfanyia vibaya. Leo ndio kukabe wewe. Na utu uzima wako huo. Mtu cha pombe sijui chizi, sijui cha pombe, hata vieleweki. Ah ah. Naomba uniache kidogo shoga yangu kwa leo, naomba uende kama una umbea. Ah ah.
Sabi, mimi nakwambia yule sio mtu wa kawaida, na kama uamini ipo siku naye atakutokea.
Ah ah. Hey, sio kweli.
Naomba nipate nafasi nipate kusema naye kidogo. Mwenzako ningekuja kaka mwangu mpenzi, umepata kako mchumba kwanza bana.
Ah, Kauye Mibutu. Naambie Kauye Mibutu. Yaani mwanangu ulivyokaa kama mtu vile. Oya, mbona naongea na wewe umenyuti tu, umekaa kimya mshikaji wangu. Una shida gani?
Wewe achana na mimi basi.
Kauye, mwanao nimekuja hata kunifurahia mshikaji wangu na nikataa hivi hivi eti niachane na wewe kweli mwanangu kuniambia maneno hayo wewe? Kauye. Sikia nikwambie kitu kimoja Kauye. Nisikize nikwambie Kauye. Mwanao mpaka nimekuja hapa, ujue kuna jambo limenileta. Unajua wewe ndo mshikaji wangu wa shida na raha. Tunasaidiana kwenye mambo mengi. Yaani katika wanangu wote pale Ubanda nawategemea, wewe ndo wa kwanza Kauye. Alafu nakuja mwanangu hata unifurahii, unakuwa unakosea Kauye. Naomba nikwambie kitu. Sasa leo nimepata bonge la dili. Tena dili la maana. Kuna boya akajichanganya. Mimi sijua mimi dalali kwenye kazi zangu za udalali zile. Katokea mtu nini huku na huku tumedalali kiwanja, nimepata 300,000. Kauye 300,000 natumiaje mwenyewe? Natumiaje mwenyewe Kauye? Nikasema nimtafute mwanangu na mwanangu ambaye ndo wewe Kauye.
Kauye mabutu au nimekosea? Naomba unisikilize sasa Kauye. Hii 300,000. Mimi sitaki nirudi nyumbani hata na 100. Nataka pesa yote iishie ubanda. Wewe unasemaje?
Sikiza nikwambie Almasi. Kuanzia leo mimi sinywi tena pombe. Pombe mimi basi. Naomba unielewe.
Kauye, unaongea ujinga gani tena? Yaani leo hii wewe kuniambia umeacha pombe? Tangu lini komba akaacha mnazi wake? Umeiona wapi? Kauye, wewe kuniambia mimi umeacha pombe? Wakati jana tu tumetoka ubanda, tumelewa chakali. Au leo umeamka na hangover wewe? Eh? Umeamka na hangover mshikaji wangu? Hebu niambie tu ukweli nijue. Sasa unavyoniambia oh nini nimeacha pombe, wewe kuacha pombe? Hata sura yenyewe kushawishi kuongea ujinga huu.
Oh, nimechoka basi na ngendebwe zako. Fanya uende basi, sepa. Sepa bwana.
Acha hizo pigo rafiki yangu, au sio maisha. Na mimi mwanao nimekuletea dili leo niko mtamu. Au unapenda ninavolialia mshikaji wangu kila siku sina kitu au sio? Kauye. Baridi mwanangu.
Oh, mbona unielewi lakini?
Fresh. Haina noma, mimi naondoka.
Nenda.
Mimi naondoka baridi tu. Ila mimi naamini hizo ni over tunazikikata utanitafuta wewe. Wewe utanitafuta tu mimi nakwambia wewe. Amini wewe utanitafuta tu. Mimi naondoka, ngoja ondoke na fuba langu leo. Tunanidharau? Baridi tu.
Oya Almasi.
Mbona sikuelewi mwanangu unaniita? Mbona unastaki nataka? Unasemaje sasa?
Sikiza nikwambie Almasi. Ukae ukijua leo kuna kitu kibaya kitatokea. Na leo litatokea jambo kubwa sana. Kitu kingine Almasi. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Usinitafute na nisikutafute. Popote utakaponiona sitaki shobo.
Yaani unanifurahisha. Wewe Kauye kuniambia mimi niachane na wewe. Mimi naamini leo na ni over ila zikikata wewe utanitafuta wewe. Mimi nakuacha.
Acha kuchonga ngenga basi timua.
Wewe mume wangu. Na malalamiko kuhusu wewe.
Malalamiko gani tena?
Hivi kwa nini mpenzi wangu wewe kila siku na wanawake wengine? Kutwa watu wanakuona na wanawake wengine. Kwa nini? Yaani hivi kwa nini wewe tabia zako hivi kila mtu azijue tabia zako unazozifanya? Leo una huyu, kesho una yule, kesho kutwa una mwingine. Hivi kwa nini mpenzi wangu unanifanyia mimi hivyo?
Unajua Sabi, wewe tatizo lako moja tu. Unapenda sana kusikiliza maneno ya watu. Alafu nimeshakukataza. Nilishakwambia usisikilize maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu hayajengi mapenzi ya mtu.
Hivi unafikiri ujinga wako mimi sitojua?
Sasa kama unaamini hayo maneno ya watu, wewe mwenyewe ushawahi kunifuma mimi na mwanamke? Ushawahi kuona huo uchafu?
Hata kama.
Alafu kitu chengine ambacho wewe hukijui, nafikiria ndani ya wiki hii naweza nikaleta posa kwenu. Barua lazima ije.
Kweli.
Sasa mimi natania? Mimi sitanii.
Siamini mpenzi wangu. Kweli mbona unakuja kwetu kuleta posa?
Cheers.
Na usipofanya hivyo. Na usipofanya hivyo.
Sasa mimi nakudanganya? Hivi inakuwaje?
Mambo.
Oya babu, vipi mbona unamwangalia sana mke wangu? Eh? Unamfananisha au? Oya babu, mbona unamwangalia mke wangu vipi? Unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Oya mwanangu, jiangalie babu. Huo shamba unaoletea hizo depo mimi sizipendi, au sio bwana?
Mbwela,
Hey.
Bikawe yuko wapi?
Mbaza, Bikauya anakaa mtaa wa nyuma hapo. Hapo nyuma hapo.